Leo hii niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Muda mrefu sana sijakutana na chambuzi hili la soka, na leo hii tunakwenda kuzungumzia mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, ambao kuna baadhi ya timu za Tanzania zinatimua vumbi siku hii ya leo. Simba Sports Club ikiwa na Gaborone United, lakini pia hata Singida wakicheza na Rayon na Azam FC pia wapo kibaruani siku hii ya leo. Jina langu ni Teddy Tino, karibu sana ndani ya mahojiano haya. Chuma, vipi?
Yeah. Nashukuru Mungu niko vizuri. Leo nimeona utofauti wa kukaa Kinondoni na Posta. Leo nimeona
Umejifunza lini nongwa? Hizi nongwa umejifunza lini?
nimeona utofauti, nimeona utofauti manake wakati upo Kinondoni ulikuwa unaniambia karibu. Karibu.
Karibu.
Lakini leo unaona karibu, mambo ya Posta hayo.
Hizi nongwa nakuuliza umejifunza lini?
Hongera sana. Kwani unang'aa?
Asante.
Unajua kuwa na maisha magumu ni kujitakia. Unang'aa sasa hivi, unapendeza. Mimi nikupongeze kwa kujitunza. Unapata sana hela lakini unafanya mazoezi, mwili uko vile vile. Hongera sana wewe.
Asante.
Una kitu na utafika mbali.
Amina.
Rasmi na kutunuku, wewe ndiye mtangazaji wa kike bora. Achana na wengine mpeche mpeche hao bana pua. Wewe ndiye mtangazaji wa kike bora kutoka Almas Digital.
Asante. Asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Lete maneno, lete maneno.
Bwana, tuanzie katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba leo anakwenda kutupa karata yake dhidi ya Gaborone kutokea kule Botswana. Hii mechi Ambokile unaionaje? Ni mfupa mwepesi kwa Simba?
Yeah, mahali ambako Simba ilipofika ikitokea leo imepata matokeo ambayo si chanya kwa timu mbovu kama ya Gaborone United. Binadamu ameng'ata mbwa hadharani,
Gaborone ni wabovu.
ni wabovu. Labda Simba iamue kunifedhehesha chuma cha Mjerumani hadharani kwa sababu ya ubora wa Simba, kwa sababu ya renki ya Simba kafu nao. Kwa hiyo kuinasibisha na Gaborone United, of course ni mechi ya dakika 90, ninaheshimu katika hilo, lakini naona kabisa kwamba the way ubora wa Simba waliokuwa nao leo dhidi ya Gaborone United, ninaona kabisa ni mechi ambayo ni 60% kwa Simba kuweza kupata matokeo ya ushindi, kwa sababu moja kati ya furaha kubwa sana kwa wana Simba ni katika eneo zima la finishing. Urejeo ama uwepo wa Jonathan Sowah ni moja kati ya washambuliaji ambao wenye uwezo bora sana kuweza kuscore. Sasa kwa timu kama Gaborone United, kwangu binafsi ninaona ni timu ambayo itakuja kucheza open sana, kwa sababu itahitaji ipate matokeo chanya nyumbani kwake. Sasa kucheza open, moja kati ya timu ambayo ina enjoy sana kucheza open ni Simba Sports Club. Simba ukiikabia nafasi inateseka sana, na ndio maana inakuwa ni ngumu kuona ubora wa Elie Mpanzu, kuona ugumu wa kina Kibu Dennis, yani kwa maana kwamba ni wachezaji ambao wanapenda kucheza eneo la wazi, kukimbia eneo kubwa. Sasa kwa the way approach ya game hii kwa Gaborone United, ninawaona kabisa watahitaji kwenda kuifuata Simba na kuacha mianya, mianya ambayo itakuwa ni faida kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na ndio maana nikasema Simba kufeli katika mechi ya Gaborone United leo, yani Simba kufungwa, binadamu ameng'ata mbwa hadharani, bonge moja la story, yani treni imegonga gari. Wanipata vizuri? Gaborone United kwa Simba ni sawa na spika ambayo haina Twitter, italia ovyo tu. Huo ndio uhalisia kulingana na ubora wao waliokuwa nao. Kuna wakati sema ukweli kuwasaidia watu, lakini Simba ni bora kuliko Gaborone United. Kwa hiyo sioni kabisa kwamba leo Simba inakwenda kuteseka, lakini ikitokea ni kunifedhesha chuma cha Mjerumani. Huo ndio uhalisia. Yaani ingekwenda kutana Orlando, Mamelodi kidogo ningesema hapa hatua za awali naona ni hatua nyepesi sana kwa Simba. Na yaona iliyotokea jana kwa Yanga, naona nakwenda kutokea leo.
Wanaingia katika mchezo huu wakiwa na mambo mengi ambayo yanawazunguka Simba nje, ikiwemo hili la kocha Fadlu, lakini pia wana kumbukumbu mbaya, wametoka kufungwa mchezo wa dabi. Huoni kama ni sehemu ambayo inakwenda kuwavuruga siku hii ya leo?
Kwanza Simba inakutana na mshindani ambaye ni wa kawaida kuliko Young Africans.
Kumbuka Simba Sports Club kipimo chake ni Yanga Africa. Ili Simba ionekane imecheza vizuri inabidi icheze na Yanga. Na ndio maana mpaka dakika hii wana Simba wanajifariji kwamba tumecheza vizuri mbele ya Yanga. Kwa nini? Yanga ni bora kuliko Simba. Unanipata vizuri? Na ndio maana imeigonga Simba mara 5 mfululizo. Sasa katika mechi hii approach yake ni tofauti. Mechi iliyopita dhidi ya Young Africans ilikuwa ni mechi ambayo lazima bingwa apatikane wa ngao ya jamii. Kumbuka mechi hii ni mechi mbili. Mechi ya ngao ya jamii ni moja. Mechi hii ina approach tofauti. Simba inakwenda kucheza kwa kujilinda na kutaka kutumia mashambulizi ya counter attack na kuweza kuyatumia, kwa sababu ni mechi ya away. Mechi ya nyumbani Simba itakuja kufunguka kwa ubora wake na kutaka kutumia nafasi ambazo wanakwenda kuzitumia na si kucheza kwa kujilinda kama mechi hii. Hii wataanza na discipline. Kwa namna ambavyo unavyotazama approach ya kocha, naona kabisa kwamba watakuja na approach hiyo ya kujilinda na kutumia mashambulizi ya counter attack, lakini itategemea na namna ambavyo robo saa ya kwanza Gaborone United wameenda kucheza katika staili ya aina gani mbele ya Young Africans. Lakini kama watakuja open mazima, ikitokea Simba wanaweza kuamudu katika dakika zote, wanaweza kucheza mechi ya kawaida kama mechi ya KMC. Uhalisia.
Umezungumza kuhusiana na urejeo wa Soa. Soa tulimuona katika mechi ya Simba Day, hakuwa na madhara yoyote. Unadhani kocha anapaswa kumtumia vipi ili tuone kile ambacho alikuwa anakideliver Singida akideliver na hapa?
Of course Simba katika kitu ambacho wanapaswa kukirekebisha ni wapishi kuhakikisha kwamba wanampikia nani ambaye ni Soa. Lakini kama wataenda nataka nionekane mimi nimeikomboa Simba, tunaweza tukashuhudia idadi ya magoli machache, kwa sababu ukimtazama mchezaji kama Kibu anapenda kuthibitisha shambulizi ambalo amelianzisha yeye akalimalize. Elie Mpanzu pia anataka akalimalize yeye. Hali kadhalika hata kwa Ahoua. Kwa kama watacheza katika muunganiko wa kitimu inapokwenda kushambulia, ninamuona Soa kutakata. Kwa maana kama wataenda kumzunguka Jonathan Sowah, wanaweza wakafanya kitu kizuri sana. Na hata msimu huu kama Simba wataamua kutumia mfumo ambao kuna kipindi Everton waliamua kumzunguka Romelu Lukaku, aliweza kufunga magoli mengi sana. Kwa nini? Waliweza kumzunguka yeye. Walipata vizuri. Na moja kati ya faida ya Jonathan Sowah ni mshambuliaji ambaye sio msumari wa kenchi, nileteni kwanza ndo nifunge. Ni mchezaji ambaye anajua kumuvu katika maeneo mengi, kujumuika na timu kama inaandaa mashambulizi, lakini pia kwenda na timu kama inafanya shambulizi. Kwa unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho wanakwenda kukifanya endapo wataacha selfishness, ubinafsi wa kila mchezaji, kwamba nataka nionekane mimi nimeikomboa Simba leo Gaborone huku. Unanipata vizuri? Kama wataamua kucheza kitimu, ninaona Simba kuweza kutakata katika mechi ya leo hii.
Kwa hiyo tukifunga ukurasa huu Chuma, moja kwa moja umeondoka na Simba kupata ushindi siku hii.
Yeah, Simba naipa 60% ya ushindi katika 100%, 40 nawapa Gaborone United. Na waona pia wakiteseka vile vile kwa sababu ya ukubwa wa Simba na Gaborone. Gaborone ni timu changa sana. Ni mabingwa lakini bado exposure yao ni ndogo. Simba na exposure kubwa. Unajua kuna mambo mengine hutakiwi kuficha au kudanganya kwa sababu mpira ni science. Yaani uweze ukasema kuna watu wameumbuka mechi ya Yanga jana. Ninawaona Yanga kwenda kupotea, haya wameshinda, unasemaje? Huoni kani aibu hii?
Mbona kama unajihami mapema?
Ah, sijipangi, ni uhalisia. Yaani leo siwezi kusema waliete na Young Africans. Yanga timu ambayo ishafika finali, ishafika robo finali, imeshafika hatua ya makundi, tofauti na hii timu ambayo imeshika nafasi ya pili, afu ndo mara yake ya kwanza kushiriki. Yaani ingekuwa ni timu kutoka kaskazini yenye uwekezaji ambao umeshiba, umeleta wachezaji wenye exposure kubwa ya mashindano haya, ningesema kweli. Mfano Pyramid inakuja kucheza na Young Africans kwa mara ya kwanza, uwekezaji wake ulikuwa ni mkubwa, imesafiri na ndege mpaka Mwanza kutoka Misri. Walipata vizuri au sio? Wenzako wameenda kuleta wachezaji ambao wenye ubora kulingana na mahitaji ya timu. Ukatazama Al Ahli Tripoli wana uwekezaji mkubwa, lakini je, wamefanya usajili wa aina gani kulingana na maeneo? Ndicho kitu ambacho kwa kinawafelisha PSG. Sawa, Neymar, Mbappe, si ndio? Lionel Messi. Yaani hao, yani ni mwili wa bouncer, juu mnene chini mwembamba. Wakipokonywa juu kule salamu kwa golikipa. Unanipata vizuri? Sasa ndio hawa kina Al Ahli Tripoli walifanya usajili, je, kwa kuzingatia maeneo gani ambayo timu iwe balance? Ndio maana kocha akasema nipige watu wote hao chini, sitaki Mbappe, sitaki Neymar, sitaki Messi. Nataka nisuke kikosi. Umeona balance yake? Kawaguse PSG uone balaa lake. Hao ndio makocha sasa hao.
Hao ndio makocha. Unaelewa vizuri. Yaani mpira ni science. Fanya utafiti. Nimewaona Petro de Luanda. Petro de Luanda sio ile, sio hii. Wamewafunga kwenye mechi ipi? Ya ligi, sawa. Hii ni mechi ya ligi ya mabingwa. Na waona nakwenda kuteseka Yanga Africans. Shekhe, kweli. Ndio haya mnakuja kukumbuka. Ni chuma kimoja tu cha Mjerumani. Wengine wote ni mapambano ya utangulizi.